Malengo sio jambo la jumla. Malengo yako na aina mbalimbali. Aina za malengo zipo kama sita hivi, na aina ya kwanza malengo ni malengo binafsi. Lazima uwe na malengo yako binafsi. Lakini pia aina ya pili ya malengo ni malengo ya kitaaluma, na aina ya tatu ya malengo ni malengo ya kifedha, aina ya nne ya malengo ni malengo ya kiroho, aina ya tano ya malengo ni malengo ya kiafya, na aina ya sita ya malengo ni malengo ya mahusiano. Lakini kitu kimoja ambacho nataka kuwafundisha watu ili uweze kufanikisha malengo yako ni kama mkulima anapoenda shamba, huwezi kuvuna pasipo kupanda. Kwa hiyo malengo yoyote yale lazima yawe na tunasema mtaji wa kuyatimiza. Kwa hiyo katika malengo ya kutimiza malengo binafsi lazima uwe na mtaji tunaita mtaji wa binafsi, kwa maana ya kujitambua wewe binafsi. Huwezi kutimiza malengo binafsi kama hujitambui wewe ni nani. Na pili, huwezi kutimiza malengo yako ya kitaaluma kama huna maarifa ya kitaaluma. Kwa hiyo mtu anapotaka kutimiza malengo ya kitaaluma basi lazima atafute mtaji wa kitaaluma. Lakini pia mtu anapotaka kutimiza malengo ya kifedha lazima atafute mtaji wa kifedha. Malengo yote yale, mtaji wa kifedha maana ni kama mbegu ambayo itakusaidia wewe uweze kutimiza kupata matunda ya kifedha. Lakini pia ukitaka kutimiza malengo ya kiroho lazima una mtaji wa kiroho, na ukitaka kutimiza malengo ya kiafya lazima una mtaji wa kiafya, na ukitaka kutimiza malengo ya kimahusiano lazima una mtaji wa kijamii. Kwa hiyo haya yote ni mambo ambayo yanamsaidia mtu kuweza kufanikisha malengo yake na kutimiza malengo yake. Na lazima ujue pia sifa za malengo ambayo yanatimia ni zipi. Maana usipojua sifa za malengo yanayotimia unaweza kujikuta kwamba unapambana kila siku, lakini unachokifanya sio malengo bali ni matamanio. Sasa sifa ya kwanza ya malengo ambayo unataka kuyatimiza, kwanza lazima yawe ni malengo ya kipekee na maalum. Kwa lugha ya Kiingereza wanaita specific. Malengo ambayo sio jumla jumla. Unasema mimi nataka kufanikiwa katika eneo langu la kiafya kwa mwakani, kila wiki nitakuwa nakimbia kwa siku 3 ili kwamba niweze kufikia matokeo 1, 2, 3, 4, 5. Nakumbuka mimi nasoma shule nilikuwa na malengo fulani ambayo yalinisaidia sana kufanikiwa. Nilikuwa nina lengo moja ambalo lilikuwa ni kubwa sana na nilimaanisha katika moyo wangu. Nilisema lazima nipate division 1. Lazima nipate daraja la kwanza katika ufaulu wangu. Lakini cha pili kwamba unapokuwa na malengo lazima uwe na kitu ambacho tunasema ni kupima. Lazima una kipimo. Unayapimaje malengo kama yametimia? Huwezi tu kusema na malengo ya kufanikiwa kwenye jambo hili na ukawa una kipimo. Kwa ukisema una malengo ya kipimo, maana yake lama let's say mimi nilipokuwa niko shule nikasema kwamba nataka kupata masomo kama ya sayansi nipate A. A ni kipimo. Kwa hiyo ninaposoma ninakuwa najua sana kipimo, nikipata A ya masomo kama ya hisabati au masomo kama ya kemia, najua nimefikia malengo yangu. Nisipofikia pale maana najua sijafikia malengo yangu. Kwa hiyo ikanisaidia sana kuweza kutengeneza maandalizi bora ya kuweza kutimiza hayo malengo na mipango yangu ikawa inaweza kufanikiwa. Lakini jambo la tatu, sifa ya malengo yanayotimia lazima yawe ni malengo ambayo yanafikiwa. Usiweke malengo ambayo hayawezekani. Kwa mfano, usitamani wewe kuwa mzungu wakati wewe ni Mwafrika. Huwezi kutimiza malengo kama hayo kwa sababu kinachokufanya wewe Mwafrika ni ile tunasema melanin layer ambayo inakufanya wewe uwe na rangi nyeusi. Hauwezi kaibadilisha kwa sababu hujaiumba wewe na wewe umejikuta uko mweusi. Kwa hiyo malengo yako lazima yawe ni halisi. Usitamani kuwa bilionea wakati hata biashara ya shilingi 100,000 huna. Tafuta kupambana katika level yako ili uweze kuweka malengo ambayo yanatimia na sio kuweka matarajio ambayo ni makubwa kwa uwezo wako. Lakini pia lazima malengo yako yawe ni halisia. Usiweke malengo ambayo hayana uhalisia. Kwa mfano, mtu anatamani kuwa rais wa nchi lakini hajasoma shule. Wakati katiba ya nchi inataka kwamba mtu angalau awe na level ya degree. Sawa? Kwa hiyo lazima malengo yako yawe ni ya uhalisia. Usitamani malengo ambayo yako nje ya uhalisia. Lakini hakikisha malengo yako yako katika muda fulani, umeyafunga katika muda fulani. Ndio maana tunaweka malengo ya mwaka 2026. Hatusemi tu malengo ya maisha, ni malengo ya mwaka 2026. Na hakikisha malengo yako haya unayavunja vunja kwamba kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa tatu nitafanyaje, mwezi wa tatu mpaka mwezi wa sita nitafanyaje, mwezi wa sita mpaka wa tisa nitafanyaje, na wa tisa mpaka wa 12 nitafanyaje. Na kila mwezi wa kwanza, ndani ya mwezi mitatu ya mwanzo, mwezi wa kwanza nafanyaje, wa pili nafanyaje, ili kwamba kuwepo na hatua ndogo ndogo za kufanya kwamba malengo yako yaweze kutimia. Ni kama vile mkulima anapopanda mahindi, anajua kwamba wiki ya kwanza mahindi yatapoenda kupanda yataanza kuchipua, baada ya wiki tatu ataenda kupalilia, baada ya hapo ataweka mbolea, baada ya hapo ataenda kuweza kuangalia maendeleo, mwisho wa siku ataona mahindi yake yamekwisha kukomaa na anasubiri wakati wa kuvuna. Ndivyo malengo yalivyo. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba malengo yanahitaji mtu ambaye ana mtaji au ana mbegu ambayo anapanda ili aweze kuvuna yale malengo yake.